Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ikiwa leo ni siku nyingine tena, karibu sana kupitia Dream Online TV, we live we love, uweze kusubscribe. Baada ya hapo unapata taarifa zote bila tatizo la aina yoyote ile. Karibu sana. Unaelezwa kwamba hata uzungumze kwa lugha gani yenye kejeli unayojua wewe, ukweli unabaki pale pale. Simba ni miongoni mwa klabu 8 bora za Afrika msimu huu, yaani hakuna ASEC Mimosas, Orlando Pirates, ambaye sijui ni Ismailia, wote hao wanasubiri kwa Simba ya Mohamed Dewji almaarufu kama Mo. Klabu nyingine kitakwimu na kimuundombinu zinaweza zikaizidi Simba, lakini mwisho wa siku soka ni matokeo uwanjani. Simba imecheza karata zake ndani na nje ya uwanja, sasa imetinga kwenye hatua ya klabu 8 za soka Afrika kwa msimu 2018 2019. Ni hatua kubwa ambayo Simba imepiga msimu huu, lakini kwa mujibu wa CAF ambao ndio waratibu wa ligi ya mabingwa Afrika kwenye hatua ya makundi, Simba ameingiza wachezaji wawili kwenye orodha ya assist. Imeingia mkali Emmanuel Arnold Okwi na mzee wa vichwa John Raphael Bocco. Emwangalia chati yao. Ligi ya mabingwa asisti 4 kwenye hatua ya 8 bora ya ligi ya mabingwa Afrika, kuna wakali wawili wazoefu, alafu kina Okwi wanafuata Tresa Mputu Mabi na wa TP Mazembe na Gaston Sirino wa Mamelodi Sundowns, kila mmoja ana asisti 4. Ni wachezaji muhimu sana kwenye klabu zao wenye uzoefu wa michuano hiyo mikubwa kwa ngazi ya klabu. Asisti 3 Hussein El Shahat na wa Al Ahly Sports Club na yule jamaa msumbufu wa Mazembe Jackson Muleka, wote wana tatu. Pengine ni kutokana na ugumu wa hatua hiyo, lakini wamefanya kazi kubwa kuzibeba klabu zao na mashabiki walidhani walipaswa kuwa na asisti nyingi kuliko hizo. Asisti 2 hapa kuna mwenetu ama kuna wenetu wawili wa Kitanzania ama katika ligi yetu ya Tanzania, Emmanuel Arnold Okwi na John Raphael Bocco ni wachezaji ambao wameifanya kama wafanya kazi kubwa vizuri tangu hatua za awali ambazo Simba imeanza mashindano ya msimu huu. Unapokosekana mmoja wao, pengo linaonekana, wote wana asisti 2 kama Glody Ngonda na wa AS Vita na Mohamed Hani wa Al Ahly ile iliyokula moja taifa. Abun Beka wa Sports Constantini ile ya timu bishi kufungika na Ismailia El Haddad ya Wydad Casablanca nao wana asisti 2. Wengine ni Tuisilia Kusinda wa AS Vita ambayo pia Esperance ya Tunisia ambao na wenyewe pia wameingia kwenye mkumbo huo wa asisti. Al Malub wa Al Ahly naye pia ameingia kwenye mkumbo huo wa asisti 2-2. Mtaa wa pili kwenye kombe la shirikisho pia kulikuwa na wakali hao wa asisti hatua ya makundi. Aliyekuwa na asisti 4 ni Abdel Hafidi wa Raja Casablanca, Jacques Tuyisenge wa Gor Mahia yule ambaye Simba walikuwa wanamtaka na ana asisti 2, naye timu yake imefuzu robo finali. Wengine wenye 2 ni Songe Yukubu wa Asante Kotoko ya Thiago huko ambako ni moja kati pia ya vitu ambavyo vimetazamwa kwa kina. Bocco ni kapteni ambaye amekuwa na mchango mkubwa ndani ya Simba msimu huu. Sirino wa South wanamuelewa sana haswa mashabiki wa Mamelodi Sundowns na amewabeba sana msimu huu mpaka walipofikia. Azul Petro Atletico Abdallah Goma wa Zamalek Sports Club na wengine Walter Bwalya wa Nkana, Koja Fada Laba wa RC Banka, Mehdi Obul wa Hassan Al Gabir na Idris Mbolo wa Al Ahly pamoja na Omdurman. Wote hawa ni miongoni mwa watu waliokuwa na asisti kibao kwenye kombe la shirikisho. Ni moja kati pia ya takwimu hizo ambazo pia zimewabeba Simba Sports Club kunako nane bora. Nazungumzia robo finali, klabu bora 8 Afrika, bara la Afrika. Simba na yenyewe pia imo katika mkombo huo ikiwa imebebwa na Emmanuel Arnold Okwi pamoja na John Raphael Bocco, captain wa timu ya Simba Sports Club, lakini pia ameweza kuitwa katika kikosi cha taifa, Taifa Stars.
Chini ya kocha Emunike ambaye aliweza kuona mchango wake na kuweza kumuita kuna kikosi hicho. Tusubiri kuona tarehe 24 ataona mchango gani katika hilo, lakini nimekuletea takwimu hizi moja kwa moja, huwezi kuzipata popote zaidi ya Dream Online TV. Mimi nimekuletea moja kwa moja. Unaweza ukasubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele, then unajipatia taarifa zote bila tatizo la aina yoyote. Endelea kuwa nasi, hii ndio sehemu sahihi kwa ajili yako, na usipoteze muda mwingine wowote kufuata popote taarifa nyingine zozote. Hii ndio sehemu yako sahihi. Dream Online TV, we live, we love.